Rhoda anasema kwake anaona ni kitu cha kawaida. Anasema kwangu ni kitu cha kawaida kuwa katika mahusiano na huyu baba. Lakini katika yote, Rhoda anasema maneno mama anayotamka huku ni kwa watu, na hii ni nyumba ambayo tumepewa msaada, na kilichotufanya sisi tuendelee kuwa karibu na hii familia ni kwa sababu ya baba. Yaani baba yangu wakati anasaidiwa hapa ndo sababu pekee ya mama kuja huku. Rhoda anasema mama anazungumza maneno ya ajabu. Yaani nikamwambia mama, sentensi ambazo unazizungumza sio njema. Rhoda anasema yani mama yangu ananiambia mimi nijiweke karibu na hawa vijana, yani kwenye hii familia nijiweke karibu, yani wanione niweze kumpata kijana kwenye hii nyumba. Lakini Rhoda anasema siku chache, yani siku kadhaa, mama tayari ka change. Anasema kwa nini navaa nguo hizi? Yani kuna mtu namtega, yani namtega nani? Rhoda anasema anashangaa kweli, mamangu huyu ni mama yangu, namjua vitu gani, yani anateseka kweli. Ndio Rhoda anasema, lakini kwa sababu lengo langu mimi babangu aendelee kupata unafuu, aendelee kupata matibabu, awe sawa. Ni kweli. Rhoda anasema huwezi ukatumikia mabwana wawili kabisa. Siku zikazidi kusonga. Niseme kitu, sikuona kama kuna shida, kwa sababu hata mahusiano yangu na kijana ambaye tulikuwa naye chuo yakavunjika. Na kijana huyo alizungumza maneno mengi tu kwamba nimechange, nimebadilika sana. Lakini kwa sababu niko na mtu ambaye ana nguvu, najua chochote nachokitaka nakipata, najua akaunti yangu kuna kiasi fulani cha pesa. Yani huyu mzee ananipa kiburi sana. Ndio amekuwa sababu ya babangu kupona, yani anapoendelea na matibabu, gharama zote ni huyu mzee anazitoa. Rhoda anasema maisha yakazidi kusonga mbele, siku zikazidi kusonga mbele, na mimi nikasema ni wakati sasa umefika sasa, kwa sababu tu umemaliza chuo, basi ni wakati umefika wa mimi kuweza kujiajiri. Rhoda anasema nilifungua biashara yangu, yani kwa maana kutafuta sehemu, nikafungua shughuli ambayo mimi napenda, mambo ya vipodozi, duka zuri kabisa, mambo ya urembo nikafungua hapa. Yani nimetumia mtaji sawasawa na kitu ambacho nakitaka. Ni kweli, yani duka kubwa kweli. Rhoda anasema yani huyu mzee akaniambia natakiwa niishi katika ndoto zangu, na hizi ndio ndoto zangu. Akasema watu wengi mnatoka chuo sasa kama hivi mmetoka wengi, unategemea ajira zitakuwa nyingi kama mlivyotoka? Hapana. Lakini unapopata nafasi, ukiona kuna fursa, basi jiweke hapo. Ndio Rhoda anasema alinipongeza sana, akaniambia ni kitu kizuri. Sasa hata kama umefungua ofisi, umefungua biashara yako, sijakwambia uache kunitegemea, bado mambo ni moto moto. Nimekwambia nataka nikutunze. Unakumbuka Rhoda? Nilikwambia nataka nikutunze. Lazima nikutunze. Rhoda anasema yani huyu baba anazungumza. Rhoda anasema sasa hivi mimi naona ni kitu cha kawaida. Yani tunapotoka ukitukuta unaweza ukajua kabisa hapa kuna mtu na mtoto wake. Yani ni kipande cha baba, na ni baba mtu mzima kweli. Mimi ni kadogo. Rhoda anasema lakini kwangu naona ni sawa, ni kitu cha kawaida. Haikuishia hapo, mambo mengi huyu baba alianza kuyafanya kwangu. Yani sasa hivi sio tena kwa kujificha, yani kwa maana kwa sababu siko na yule kijana tena, kwa hiyo nina uhuru, yani popote napotaka kwenda na kwenda. Mpango wote naotaka kuufanya basi naufanya kwangu mimi, kwa sababu najiongoza mimi. Ndio Rhoda anasema huyu baba akasema haitaishia hapa. Sasa inabidi uwe na ufalume wako, yani uwe na sehemu yako ya kuishi. Nikamwambia ni kweli. Yote haya yanatokea, Rhoda anasema yule dada wakati wa chuo ambaye alinipokea akawa kama dada kwangu. Yeye aliniambia mimi nakaa mbali. Rhoda, utanisamee, mambo unayofanya sasa hivi Rhoda ni mambo makubwa mno. Mimi kama mtu mwenye moyo pia siwezi kuvumilia. Umemtenda ubaya yule kaka Rhoda alivyokuwa nakupenda. Rhoda anasema nikamwambia, wewe unaamini kila kitu ambacho unakisikia? Rhoda anasema huyu rafiki yangu alinieleza kila kitu, akaniambia hakuna asiyejua. Mzee ambaye uliunganishwa naye, kaka alikuunganishia yule, sasa hivi ndio upo naye bila hata aibu. Rhoda, huna haya wewe binti, siko tayari kuwa na wewe. Rhoda anasema nikamwambia kama urafiki unavunjika kwa sababu ya mtu ya kupiga hatua, yani mimi nimepiga hatua, wewe hutaki mawasiliano na mimi, sawa? Ni bora nimpoteze rafiki ambaye anataka kunirudisha nyuma kuliko nimpoteze mtu anayenipeleka niishi katika ndoto zangu kabisa. Rhoda anasema udada akaniambia mimi leo hii nakurudisha nyuma. Rhoda, tulikuwa tunalia pamoja, tulikuwa tunateseka pamoja, kukuombea hata kwa wenzetu, tukaomba mpaka marais wa chuo tusaidie kukuchangishia matibabu ya babako. Leo mimi nakurudisha nyuma. Rhoda anasema sikutaka kuyasikia, yani niliziba masikio. Watoto wa mjini wanasema masikio niliweka pamba kwa sababu sikutaka kuyasikia mambo ya kunichanganya akili. Niko na mzee wangu, maisha yanakwenda bomba. Rhoda anasema ni kweli, kuna wakati unafika najiona maisha nimeyaweza kabisa kabisa kabisa. Nayakumbuka. Rhoda anasema siku zikazidi kusonga, mama yuko bado hapa. Mama ikafika wakati nikamwambia mama, sasa baba anapoelekea ni kwenda kuwa sawa, kwa hiyo itabidi mama tujiandae kwa ajili ya kurudi nyumbani. Rhoda anasema mama akaniambia mimi niondoke huko mjini? Ulimsikia nani amefika Dar es Salaam akaondoka? Rhoda anasema nikamwambia mama, mimi ninakaa mjini, nakaa Dar es Salaam, nimekuja kujitafuta. Mama wenyewe tayari mshajipata. Mama ambayo ni mtu mzima, sasa huku mjini unafanya nini? Ha? Tunapokaa hapa sio kwa ndugu zetu. Yaani tumeunganisha undugu tu kwa sababu ya matatizo ya baba, lakini hatuna ukoo. Kwa nini uendelee kukaa kwa watu mama? Kama baba amepata nafuu, ni wakati wa kurudi. Kila kitu kitawezeshwa, utarudi nyumbani. Kwani uendelee kukaa huku? Mimi nakaa huku kwa sababu tayari nimeanza kujitafuta. Rhoda anasema mama akaniambia, unapokaa mwanangu, tutakaa hapo, tutakaa wote. Narudi nyumbani kule, sina mtoto mwingine. Ha? Mtoto wangu wa kipekee ni wewe. Yaani pale bado tulikuwa tunaishi maisha yale yale. Nirudi Dar es Salaam, hata wenzangu kijijini wakisikia si watanicheka. Yaani nirudi Mwanza mimi, wakurudi Mwanza mimi Rhoda. Rhoda anasema mama hataki kusikia kurudi. Nikamwambia mama hapana, lakini hapa niko watu. Napokaa mimi mama bado mimi najitafuta. Yaani Rhoda anasema unajua kuna kauhuru fulani ambacho mimi ninacho. Ni kweli, sio kwamba napokaa mimi siwezi kukaa na mama yangu ama kukaa na wazazi wangu, lakini mimi bado najiona ni binti ambaye nastahili bado kuwa na matembezi, nastahili nijisimamie mwenyewe bado, pamoja na kwamba nipo katika nyumba nzuri ambayo huyu mzee amenipangia, lakini nyumba kubwa tu, lakini bado sijaona ni sahihi kukaa na baba na mama napoishi. Rhoda anasema naikumbuka siku moja Naikumbuka siku hii katika maisha yangu. Rhoda anasema tulitoka mimi na huyu mzee wangu ambaye nipo naye katika mahusiano, ambaye tunamuita mdhamini. Tulitoka kwa ajili ya kwenda kufurahi pamoja. Rhoda anasema tulikuwa tumekaa hapa, ni mtu ambaye yuko busy sana. Yaani huyu mzee ni mtu ambaye yuko busy kweli kweli. Na hii ni siku ambayo mimi nilimwambia nataka tutoke. Yaani mara nyingi unakuwa busy sana. Nataka tutoke tuzungumze mambo yetu. Rhoda anasema lengo langu la kutoka naye tukae sehemu tuzungumze, lakini pia nipate muda wa kumchomekea jambo la mama na baba warudi sasa Mwanza, tupate muda kuongea mengi. Ndio Rhoda anasema tulipotoka hapa tulikaa pahala tukawa tunazungumza. Ni kawaida huyu mzee kupigiwa simu, lakini mara nyingi simu zake huwa anaongea hapa hapa, yani tukiwa pamoja. Rhoda anasema lakini kwa mara ya kwanza, yani alipokuwa anapigiwa simu mara zote tulikuwa tunakaa hapa, anaongelea na simu hapa, lakini hii ni siku ambayo mimi ilinishangaza. Alipigiwa simu na alipotazama, aliposhika tu simu yake, nikaona anasimama. Nikamwambia siongea hapa. Akasema hapana, subiri nakuja. Rhoda anasema huyo mzee akaenda kuongea na simu mbali kidogo na hapa, lakini ni muda mrefu sana. Aliongea na simu kwa muda mrefu kweli. Ndio Rhoda anasema nilianza kupata mashaka, yani napata wasiwasi. Si kawaida. Unajua kitu ambacho kinampa mtu wasiwasi ni kitu ambacho kinakuwa hakipo katika kawaida, yani hakipo katika hali ya kawaida, lazima kikupe wasiwasi. Huyu ni mpenzi wangu, ni mtu wangu wa karibu, mara nyingi tunakuwa karibu naye, lakini kuna mambo ama kuna tabia ambazo tayari kwake nimezisoma, kuna tabia ambazo kwangu amezisoma. Ndio, kwa hiyo mara nyingi tuna ule uwazi, na kwa sababu tayari nishachana na yule kijana, kwa hiyo mimi nipo na uhuru, yani hata mimi pia naongea na simu muda wote nikiwa karibu naye. Lakini kitendo cha yeye kwenda kuongea na simu pembeni, niliogopa, yani nilishtuka tu. Rhoda anasema lakini katika hali ya kushtuka nikasema pengine labda ni wivu tayari, kwa sababu nimeanza kumfungulia nafsi, yani moyo wangu umempenda, kwa hiyo pengine ni wivu, yani na kawivu karoka na dunda dunda, pengine ni kawivu. Rhoda anasema nikasema nitulie kabisa. Rhoda anasema aliongea na simu kwa muda mrefu kweli, lakini nyakati zikafika akarudi akaketi. Nikamwambia umeenda kuongea na simu mbali, si kawaida yako bwana, kwa nini hivi lakini? Rhoda anasema mzee akaniambia, unajua sisi kuna mazungumzo mengine si vizuri sana kutoa siri za wagonjwa. Yani wewe ni mpenzi wangu, ni mwanamke wangu, lakini sasa kuna mambo ambayo kila kitu kuongea hadharani sisi katika taratibu zetu sio kitu kizuri. Mambo mengine ni mambo ya siri sana, hasa tunapohudumia watu tofauti tofauti. Vipi, umechukia? Umechukia Rhoda? Hapa kama unaona hapa kupendezi tutoke. Naona umeshakuwa off mood. Tutoke hapa. Rhoda anasema nikamwambia hapana, ila tu nimechanganikiwa kuona unaongea na simu mbali, sijakuzoea hivyo. Rhoda anasema tumekaa hapa, simu ikaita tena. Rhoda anasema nikamwambia na kuomba basi niaminishe, sijui nina wivu, ongelea hapa usiondoke. Rhoda anasema huyo mzee akawa anataka kusimama, lakini yuko na wasiwasi kweli. Nikamwambia basi pokea simu. Rhoda anasema nikamwambia hapana, hapana, kwa nini upokee simu? Rhoda anasema nikasogea karibu na simu yake. Niliposogea karibu na simu yake nikaishika ile simu.
Rhoda anasema niliposhika simu yake, yani nikaona hapa namba, lakini mimi namba ya mama yangu nimeishika kweli kweli. Ndio, yani ni namba ya mama yangu. Yani Rhoda anasema nimetumia nguvu zangu. Unajua mimi ni binti. Nikasema huyu mzee asini zingue. Nikasogea karibu nikaishika simu. Nikamwambia pokea. Rhoda anasema lakini namba inaupiga hapa, hii ni namba ya mamangu kabisa, kwa sababu nimeishika kichwani namba ya mamangu. Rhoda anasema nilishika ile simu nikapokea, nikamwekea sikioni. Nikamwambia ongea. Nikamwambia ongea. Rhoda anasema mzee alizungumza, lakini sikupenda. Rhoda anasema huyu mzee akamwambia ni cheki baadaye. Mama akakata simu. Rhoda anasema nikamwambia kwa nini umemwambia kucheki baadaye? Yaani kwa nini? Ndo huyu ambaye ulienda kuongea naye mbali. Kuna nini kinaendelea kwa mamangu? Rhoda anasema huyu mzee akaniambia, Rhoda, umeanza lini kunivunjia heshima? Umeanza kunitukana? Umeanza kunidharau? Unajua mimi ni zaidi ya babako Rhoda, lakini tupo katika mapenzi. Sasa mimi nikamwambia ndio, baba ni baba, lakini wewe kwangu mimi ni mpenzi wangu, ni mwanaume wangu. Sipaswi kukuchunguza, sipaswi kuwa nataka kufahamu vingi kutoka kwako. Naomba niambie, mimi sitaki mtu kunizingua. Umenisikia? Haya, kwa nini umemwambia mama unamcheki baadaye? Rhoda anasema huyu baba alicheka akasema, nimejua kinachokusumbua Rhoda ni wivu. Umeanza kunipenda. Ndio, nafurahi umenipenda, basi sawa. Nitamcheki baadaye mama mkwe wangu. Unataka nikujibu hivyo? Sasa si mama mkwe. Wewe unafikiria nini? Na utu uzima wangu huu, nimekupata wewe, nihangaike tena? Yaani ni kuvunjia heshima? Yaani mimi ni jidharau kiasi hicho? Angalia mtu unayezungumza naye Rhoda. Umesikia? Rhoda anasema, nikamwambia sawa, lakini kwa nini isiwe sasa, umwambie baadaye? Rhoda anasema huyu mzee akaniambia hivi, huyu mama yako anajua kama mimi na wewe nipo kwenye mahusiano? Si anajua mimi ni kama mfadhili kwenu? Sasa iweje niongee naye hapa na wewe upo hapa? Huoni kama nitajishusha thamani? Nitakuwa nimejidharaulisha kwa sababu wataona nimewasaidia kwa sababu nipo na wewe. Na wewe unasema hii ni siri. Unataka mama yako ajue ukweli na baba yako ajue ukweli kuwa mimi niko na binti yao. Unaona umri wangu mimi na wewe tumelingana. Huoni kama mzee mwenzangu anaweza akachukia sana? Rhoda anasema nikamwambia kweli, lakini najisikia kama kuna kawivu, kama kuna kakitu. Rhoda anasema hii siku naikumbuka sana kwa sababu roho yangu ilikuwa inapaparika, yani nafsi yangu ilikuwa inapata tabu kweli. Pamoja na maelezo yote ambayo huyu mzee amenipa, lakini najisikia kama usikute kuna kamchezo hapa kapo. Yani moyo wangu unapaparika kwa sababu namjua mama yangu, namjua kabisa. Ndio, na ndio maana nataka nimtoe hapa haraka asije kanichanganyia mafaili. Rhoda anasema yasikie haya na kueleza. Ndio, haya ni yale ambayo Rhoda anashare nasi.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Rhoda anasema tulitoka hapa, ni kweli nilikuwa nipo, yani nipo off mood kweli, yani sina raha. Tulitoka hapa tukaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufurahi, lakini Niseme kitu ni kama nailazimisha furaha, kwa sababu kuna kitu nahisi ama kuna kitu kinanikosesha amani. Naamini kabisa siku mama atakayeondoka hapa, atakaporudi Mwanza, pengine mimi ndo nitakuwa na furaha. Ndio. Rhoda anasema huyu mzee alizidi kuishika familia yetu. Hata pale ambapo mama alikuwa akizungumza nyumbani kule kuna wazee ambao wamebaki, huyu mzee aliendelea kutoa hata huduma, yani kutuma chochote nyumbani kule Mwanza kabisa. Rhoda anasema kuna mpendwa ambaye nimempata, yani rafiki. Sasa ni rafiki mwingine kutokana na shughuli zangu ninazofanya katika biashara yangu ya vipodozi, kuna watu tofauti tofauti tunakutana. Rhoda anasema huyu rafiki tunaaminiana sana. Kwa muda mchache tumekutana, lakini tumetengeneza urafiki ambao tunaelezana mambo yetu na kila mtu anajua siri ya mafanikio yake. Yaani kwa mfano mimi nimekutana na huyu rafiki yangu, yeye pia ana mwanaume lakini ni mume wa mtu. Kwa hiyo anamhudumia na tumekutana huku tukabadilishana mawazo. Amefunguliwa ofisi naye pia kubwa tu ya mambo ya vipodozi. Na mimi pia tumekutana katika harakati zetu za mambo haya ya vipodozi. Nami nikamueleza ukweli, niko na mtu mzima kidogo. Ndio. Rhoda anasema basi ni binti lakini ni mkubwa kwangu. Nilipata nafasi ya kumshirikisha ile jambo. Nikamwambia kuna kitu ambacho mimi sikielewi. Nilimpa picha kamili. Rhoda anasema mtu huyo akaniambia lazima nifanye maamuzi. Yaani lazima nifanye maamuzi ya kufanya kila hali niweze kumsafirisha mama hapa. Hapo ni kabisa mama yako kwa tabia ambayo umenielezea, lazima mama yako atakupiku. Lazima mama yako atapindua meza kibabe. Lakini Rhoda, nawaza tu kwa akili ya kawaida, dunia hii ya sasa hivi atokee mtu amhudumie baba yako, akubebe na wewe, haijakaa sawa. Yani ahudumie na kijijini kwenu, yani wazee wako, babu yako, bibi yako, huyu mtu awahudumie tu. Ni mtu gani wa kiwango hiko? Yani mwenye roho ipi? Lazima kuna kitu huyu mtu akipate kutoka kwenu. Unaamini wewe tu mwenyewe unamtosha? Yani wewe tu kwa mapenzi yako yanamtosheleza kuyatenda anayoyatenda? Rhoda, mbona wanawake wako wengi sana? Ina maana ingekuwa hivyo basi dunia yote kila mwanamke angekuwa anajengewa majumba, afunguliwe mabiashara kwa sababu tu anamridhisha mwanaume. Mimi Rhoda nafikiria kitu. Huyu mtu atakuwa ni mtu mwema kweli kwenye familia yenu. Lazima kuna kitu kikubwa atakuwa anakipata kutoka kwenu zaidi yako wewe. Nikamwambia ni kitu gani sasa? Mbona sisi ni watu wa hali ya chini? Lakini kama ni mapenzi ni kweli nimejitoa kwake. Haikuwa rahisi, amepata muda mrefu kunisumbua na mimi nikamkubali. Inaonyesha ni mwanaume ambaye alikuwa ananitaka. Kwani aweza kanitendea yoyote kwa sababu yangu tu mimi? Rhoda anasema huyu mtu akasema sijui, lakini sidhani. Wewe tu hayafanya yoyote. Labda ukute mwenzangu wewe, sijui. Mimi mwenyewe kama unavyoona, yaani mwanaume ambaye mimi amenihudumia na sio kunihudumia kwa kiwango kikubwa kama cha kwako, ni mume wa mtu. Kama hivi unaona ni biashara kanifungulia, lakini mambo mengine napambana mwenyewe. Sijui kununua kiwanja, sijui biashara ndogo ndogo, yani ni mimi napambana mwenyewe. Lakini naona huyo mtu amepambana pakubwa kwako. Labda upendo unatofautiana, sijui mwenzangu anakupenda aje, labda tunaita ngekewa hiyo shogangu, ngekewa. Rhoda anasema nikamwambia kuna kitu labda, akasema pengine endelea kufuatilia, lakini wakati unafuatilia pia endelea kumchunguza na mama yako pia, usikute amepindua meza.
Ndio maana hata huyu mbaba labda anaamua kufanya vitu vingi kwenu. Nikamwambia hivi, eh? Akasema ndio. Chunguza Rhoda, chunguza. Maana wanaume mimi nawajua, chunguza. Angalia. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Rhoda katika safari ya maisha yake. Ndio. Oh, natamani nisonge mbele kidogo lakini time imekimbia kweli kweli. Ni nini Rhoda anatamani kutueleza? Naomba tusonge mbele hapo kesho. Tutapata nafasi ya kuja hapa kuyasikia mengi ambayo Rhoda anatueleza. Ndio. Unatamani kumtazama Rhoda, basi nimemweka katika ukurasa wangu wa Instagram. Rahisi tu, unaweza ukanifuatilia pale Instagram kwa kuandika tu KIJUMBE BRAND. Ni follow hapo, andika KIJUMBE BRAND, utanifollow hapo, na baada ya hapo utaona mambo mengi yanamhusu Rhoda. Lakini leo pia tunaweka picha rasmi ya Rhoda hapo. Utaweza kutoa maoni yako kuhusu Rhoda, maisha aliyopitia, na kisha wiki hii tunapokamilisha simulizi ya Rhoda, basi pengine nikapitia maoni yako kuyasoma. Ndio, usiache kutoa maoni yako hapo kwa kunifollow pale Instagram, andika tu KIJUMBE BRAND pale Instagram, utanifuatilia hapo. Ndio, nikukaribishe sana, karibu mpendwa, kesho tuweze kusonga mbele. Na wakati naondoka hapa nikukumbushe habari njema kutoka Sam Herbal Clinic. Hawa wanapatikana pale Boma Ng'ombe katika mashine za mpunga, katika zile frame za msikiti wa Matopeni. Ukifika pale Sam Herbal Clinic, hawa wanatibu maradhi yote katika mwili wako na kusumbua, unasumbuliwa na kisukari, pressure, vidonda vya tumbo, basi waone Sam Herbal Clinic, watakupatia huduma njema kabisa na utakuwa sawa. Mimi naitwa KIJUMBE BRAND, nikutakie jioni njema. Tuwasikilize Sam Herbal Clinic. Asante.